Alqaswatu fil qalb dhahabu lini warahmati walkhushu'i min. Ususuwavu wa moyo ni kuondokewa mtu na ulaini, ni kuondokewa mtu na huruma, lakini ni mtu kuondokewa na unyenyekevu. Ukiondokewa na kitu kimoja tu hauwezi kufanya lolote. Muhimu umepata sababu ya kufanya lolote. Sawasawa hilo litakuwa ni baya, linamdhuru mwenzako utalifanya. Sawasawa hilo litakuwa linaathiri moyo wa mtu, utakuwa tayari kufanya kwa sababu huruma imekosa nafasi katika moyo wako. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu wa huwa al qalb. Akasema hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinofu. Kinapokuwa kinofu hicho ni kizuri, kinapokuwa kimetengamaa kinofu hicho, basi hata kiwiliwili cha nje hutengamaa. Lakini bahati mbaya ikitokea kinofu hicho ni kibaya, basi tambua hata kiwiliwili nje kitakuwa ni kibaya. Mwanadamu hawezi kuinua mkono wake na kumpiga ngumi mtu bila haki, ila ni baada ya kuwa moyo umeharibika mwanzo. Mwanadamu hawezi kumshika mtoto mdogo akamlawiti. Kitendo hiki ni kibaya, kimefanywa na utupu, ila ni baada ya kuwa moyo uliharibika mwanzo. Sababu ya kwanza inayopelekea ususuwavu wa moyo, albu'du anillah, ni mtu kuwa mbali na Allah. Mtu anapokosa hofu ya Allah, ni jambo gani la haramu atashindwa kulifanya? Ni jambo gani la ukakasi atashindwa kulifanya? Ukatili gani atashindwa kufanya? Sababu ya pili, watoto wetu kuwapa uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii watakavyo bila mipaka. Hili linaweza kuwa ni sababu ya kusikia matukio vijana wadogo nao wanashiriki ukatili. Wewe umeweka TV nyumbani, haina limit. Channel yoyote mtoto wako akitaka kutazama na atazame. Leo atatazama kipindi cha dini, lakini haupo, anaweza kutazama channel ambayo ni channel wanaoangaliwa na kutangazwa ni mashoga. Lakini anaweza kutazama channel ambayo katika msingi wake inafundisha kutongoza. Anamuona mwanaume anambusu mwanamke hadharani. Unadhani huyu kijana mdogo wa miaka 7 alipolipokea hili tendo, amelipokea kwa kulichukia au amelipokea kwa kulipenda? Na kama amelipokea kwa kulipenda, unadhani akitaka kujifundisha anajifundisha kwa nani?
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.